Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mungu akubariki sana popote pale ambapo unanifuatilia. Mungu akubariki sana. Kuna ujumbe fulani hapa ambapo nimekutana nao, mtumishi wa Mungu aliweza kufikisha ujumbe huu kwa ajili ya kutusaidia mimi na wewe. Na ningependa pia kushare ili tuweze kusikiza ujumbe. Nikuombe we mtoto wa Mungu, upatie nafasi ujumbe huu, usikize ujumbe huu, maanake ujumbe huu unaenda kusaidia kwa maisha yako ya kimwili lakini kiroho, lakini pia ni ujumbe ambao utaweza kukutenga na ghadhabu ya Mungu ambayo inakujia kwa wale ambao wataweza kuwa wamefanya nini, wale ambao watakuwa wameweza kupungukiwa. Kwa hivyo usije ukawa mmoja. Kwa hivyo ninakuomba usiwe mwepesi wa kuhukumu ujumbe huu, basi usikize kwa makini wewe mwenyewe. Usikize ujumbe kwa makini kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kisha ukautafakari. Uchukue hata wakati mwingine pia ambaye wakati mwingine unaweza kuwa na doubt, uende muulize Mungu. Ingia kwenye maombi, uliza Mungu, ongea na Mungu, Mungu atakuongoza. Lakini pia katika ujumbe huu pia kuna niseme kwamba kuna ile evidence ambayo inatoka kwa neno la Mungu. Unaona? Kwa hivyo imesapotiwa na neno la Mungu. Kwa hivyo nataka niachilie ujumbe huu, sitaongea mengi, maanake mengi yako katika ujumbe huu. Sikiliza hadi mwisho na nikuombe. Utakaposikiliza hadi mwisho, nipatie comment yako pale mwisho. Maoni yako niyapate pale mwisho. Nipate maoni yako pale mwisho. Lakini pia nikuombe usijiekee ujumbe huu, bali ukaweze kushare na wenzako. Tunataka tushare ujumbe as much as we can, na tutakuwa kubarikiwa. Tusaidie wale ambao shetani ameweka katika vifungo kama hivi, na tutakuwa kufanya nini? Kubarikiwa. Na pia ufanye moyo wako kuwa mwepesi. Mungu akusaidie moyo wako kuwa mwepesi, upokee ujumbe huu ili ukusaidie. Mungu akubariki sana unaposikiliza ujumbe huu. Amina.
Paulo alikuwa anataka watu wamjue Mungu na watoe maisha yao kwa Yesu. Kwa hiyo aliposema wanawake wasisuke nywele, ni ili kuwatenganisha na ibada za miungu mingine. Na amri inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu anachukia ibada za sanamu. Mungu anachukia kutoa heshima kwa miungu mingine. Kwa hiyo unapoona watu wanasuka, tafsiri yake na chimbuko lake ni ibada za miungu. Na hiyo miungu ndiyo itakayokupeleka kuzimu. Sasa huo ndiyo ukweli. Hairuhusiwi kusuka nywele, hairuhusiwi kujipamba kwa mapambo haya unayoyaona. Badala yake tengeneza ndani ya moyo wako kuwe safi. Hayo ndiyo mapambo ambayo Mungu anayataka, moyo safi na tabia njema. Sio makeup, sio kope, sio lipstick. Hayo mambo yaliletwa na fallen angels, yaliletwa na malaika waasi, na lengo lilikuwa ni kumpoteza mwanadamu. Na kwa bahati mbaya sana wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Ni mwanamke gani hajui kope ya kubandika? Ni mwanamke yupi hajui lipstick? Ni mwanamke yupi hajui twende kilioni? Jina lenyewe linaonyesha hakuna usalama. Ni mwanamke yupi hajui wigi? Ni mwimbaji yupi wa nyimbo za injili wa nyakati hizi hajui hayo mapambo? Dunia nzima wanawake wamedanganywa na ibilisi. Na kama umenisikiliza vizuri, unaweza kuona ni ngumu kiasi gani kupita kwenye lango la mbinguni. Ninafahamu ujumbe huu utakuwa mgumu sana kwa watu wengi, lakini ukiona Biblia inazungumza jambo moja mara mbili, jiandae. Nasema hivyo kwa sababu ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, maandiko yanasema, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Ukiona Biblia inazungumza jambo moja mara mbili, maana yake ni kwamba hilo neno limethibitika. Inawezekana umekuwa ukihubiriwa kuhusu mapambo na kusuka nywele, lakini hukuwahi kuelezwa ni kwa nini. Sasa umejua. Ukiweza kulipokea neno hili, lipokee. Kumbuka, ujumbe huu hauji kwako kwa lengo la kukuumiza. Ujumbe huu unakuja kwako kukufumbua macho. Alafu baada ya hapo ufanye maamuzi, kwa sababu unazo akili na unao utashi wako. Amini ninachokwambia, hakuna atakaye kushikia kiboko. Lakini la muhimu, umepata ufahamu, ili kama unaendelea, Endelea huku ukijua shetani ataivuna nafsi yako kuzimu, na kama utaamua kugeuka na kutubu, basi utakuwa umeokoa nafsi yako. Yesu alisema kwenye kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 36 kwamba kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Mbele yako kuna kucha za bandia, mbele yako kuna kope za bandia, mbele yako kuna makeup, kuna wigi, kuna rasta na aina mbalimbali za misuko. Na Yesu anakuita anasema, mwanangu njoo. Uchaguzi ni wa kwako. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19 na wa 20, maandiko yanasema, nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima, ili uwe hai wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahim na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Mungu anakuita ili urejee kwake. Katika dunia hii kuna mauti na katika dunia hii kuna uzima, lakini Mungu anatusaidia hapa, anasema chagua uzima, chagua kumpenda Bwana Mungu wako, chagua kuisikia sauti yake. Ni sauti ipi? Ni sauti ya neno lake. Tii kile kitu ambacho neno la Mungu linasema, kwa sababu ukitii, huo ndio uzima wako. Na mimi nakushauri, chagua uzima, chagua kwenda mbinguni, chagua kuokoa roho yako na nafsi yako. Hivyo ndivyo namna ambavyo njia ya mbinguni imesonga, na ndio maana maandiko yanatuambia waionayo ni wachache. Si hivyo tu, lakini ukitembea kwenye njia ya utakatifu, watu wa dunia hii watakuona umekuwa mjinga. Lakini neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Isaya sura ya 35 mstari wa 8 kwamba na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao. Wasafirio wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Umeona maandiko yanavyosema hapo? Ninakutia moyo katika Kristo Yesu. Kama unataka kuingia mbinguni, kubali wanadamu wakuone mjinga, lakini kumbe unajua unachokifanya. Kubali marafiki zako wakuone mjinga, lakini kama Mungu aishivyo hautapotea kamwe. Njia ya kuelekea uzimani haipitwi na wengi. Njia ya kuelekea uzimani inapitwa na wachache. Kwa hiyo kama unataka kufuata makundi ya watu, hakika utapotea. Kama unataka kufuata watu maarufu, hakika utapotea. Uwe tayari hata kutembea peke yako kwenye njia ya uzima ili ufike mbinguni, kuliko kutembea na kundi la watu na kuelekea jehanamu. Kumbuka, haukuja na mtu hapa duniani, ulikuja peke yako. Wala ukuja na rafiki yako unayemhofia, wala ukuja na ndugu zako unaowahofia kwamba watakufikiriaje. Maisha yako yanakutegemea wewe kama wewe. Fanya maamuzi sahihi kwa ajili ya maisha yako ya sasa na ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini umenielewa. Sasa kama umenielewa, tuangalie jambo la tano ambalo ni mpango wa shetani wa kupoteza nafsi za watu kupitia mavazi. Na hapa nataka niwasaidie wanawake waujue ukweli, alafu wafanye maamuzi kwa ajili ya nafsi zao. Sasa hivi kuna wimbi la wanawake kuvaa suruali na huwezi kuwaambia kitu wakakuelewa. Wengine wanasema Mungu haangalii mavazi. Wengine wanasema mavazi ni utamaduni. Wengine wanasema Mungu anaangalia moyo. Kuna roho ya uasi imeingia ndani ya wanawake kwa namna ambayo utaongea yote watasikia, lakini ukigusa mavazi hawataki kusikia. Kwa bahati mbaya sana, hata baadhi ya watumishi wamekumbwa na hili wimbi la uvaaji wa suruali, na wengine wanavaa suruali wakiwa madhabahuni wanahubiri. Sasa kitu ambacho watu wengi hawajui ni kwamba unapokuwa mtumishi wa Mungu, watu unaowahubiria watakufuatisha wewe vile unavyofanya. Na wahubiri wengi wa kike hapa Tanzania na Afrika wameiga mtindo wa kuvaa suruali kwa wahubiri wa Marekani, na kigezo wanachotumia kuangalia ni ukubwa wa huduma na wingi wa watu. Kwa mfano, wengi wanamuiga Joyce Meyer kuvaa suruali na wamemweka Joyce Meyer kama mbadala wa Biblia.
Haijalishi neno la Mungu linasemaje, wao wanamwangalia Joyce Meyer anasemaje. Haijalishi neno la Mungu linakataza nini, wao wanaiga kitu anachofanya Joyce Meyer. Akivaa suruali na wenyewe wanavaa, wakiamini kwamba kwa sababu ana kusanyiko kubwa la watu basi yupo sahihi. Wanasahau ya kwamba njia inayoelekea upotevuni inapitwa na wengi. Joyce Meyer alimwacha Mungu zamani sana, na sasa hivi ameingia kwenye vyama vya siri vya kishetani. Labda nikupe mfano utakusaidia. Hebu angalia hii picha ambayo amepiga pamoja na Pastor Steve wa Elevation Church. Hilo pozi waliloweka linaitwa Skull and Bones, kwa maana ya fuvu na mifupa. Ni pozi linalotumiwa na waabudu shetani. Na nataka nikupe mifano ya picha itakayokusaidia kuelewa zaidi. Hiyo picha unayoiona hapo inaonyesha wajumbe wa shetani kutoka chama cha Freemason wameweka pose la Skull and Bones. Huyo ni Chadwick Boseman. Kwa wale wanaotazama filamu wanamfahamu kama aliwahi kuigiza kwenye filamu maarufu inayoitwa Black Panther iliyotoka mwaka 2018. Sasa huyu naye yupo kwenye chama cha siri cha kishetani, na ukiangalia hiyo picha unaona ameweka pozi lile lile la Skull and Bones. Huyo ni mwimbaji wa secular music anaitwa Donna Summer, na ameweka pozi lile lile la Skull and Bones. Huyo ni American rapper anaitwa Eminem, na ameweka pozi lile lile la fuvu na mifupa. Na huyo ni Ruby Rose, ni mwanamitindo na mwigizaji. Ukiangalia hiyo picha unaona ameweka pozi lile lile la kishetani la fuvu na mifupa. Na huyo ni Osiris, na ndiye wanayemwabudu, na unaweza kuona ameweka pose lile lile. Kwa hiyo unapomwona Joyce Meyer na Steve wameweka hilo pose, hawajaweka kwa bahati mbaya, wameweka kwa sababu wamejiunga kwenye vyama vya siri vya kishetani. Na kama bado una mashaka, Biblia imekataza kuchora tatuu, lakini Joyce Meyer amechora tatuu nyuma ya bega lake na nyingine ameichora mguuni. Na si kama amechora zamani kabla hajaokoka, ameichora hivi karibuni akiwa na umri wa miaka 79. Na nimekuwekea picha hapo, unaweza ukaiona. Alafu angalia hiki kipande cha video alipokuwa anafundisha na kueleza habari ya tatuu alizochora, na watu wanamshangilia kwa sababu wameitoa mioyo yao kwake.
And so, long story short, 2 weeks ago, I got tattooed on my shoulder. I have a nice little cross back there, and it says, I belong to Jesus. And just for good measure, I put love on my foot to remind me to walk in love. And of course, Dave, he got a flag. What does it say? I can get it mixed up all the time. I trust in the Lord.